Sisi tumeongoza msimu uliopita wa ligi kuu kwa kuingiza washabiki wengi, lakini pia msimu wa 2017-18 na msimu wa 2017-18 mimi nilikuwa moto kweli kweli kule ukoloni, lakini hawa waliongoza kwa sababu hawa wana watu. Sisi kule tulikuwa na maneno yakiongozwa na mimi mwenyewe, lakini nyinyi always Yanga wana watu. Imagine timu hii haijashinda ubingwa guys, miaka 4 inawezaje kuongoza kwa mapato? Inawezaje kuongoza kwa idadi ya washabiki kama sio wana watu hao? Kwa hiyo mimi naomba Yanga, mimi nimerudi nyumbani, msije tena mkaniangusha, kwa sababu kuna watu wamekaa na watu wanasubiri jambo liteleze tu la Yanga wani vamie. Yaani hapa kuna watu wamekaa na waitu wala hawataki. Yaani sasa hivi wanaangalia Yanga kufanya vibaya, wanachoangalia Haji. Sasa nyie wana Yanga ndio wakunivika mie, wakunifunika mie. Twendeni uwanjani. Tuna points 3. Kaja kolo kelele. Tunataka nini tena? Tunataka nini zaidi ya kwenda uwanjani? Twendeni. Na baada ya kesho, kesho ndo mechi ya kwanza ya Dar es Salaam ya ligi. Alafu iko saa nzuri, saa 1. Naombeni wana Yanga, support yenu ile inaleta amsha. Na mimi siku hizi nimekusudia mechi za Yanga Dar es Salaam sikai VIP kule, naenda baadaye dakika 10 na vizia kuna sambusa za bure. Naenda kule sambusa za bure, lakini mimi nakaa na washabiki pale VIP B pale. Ndio eneo langu ninalokaa na washabiki wa Yanga, tunashangilia, tunaanikiza. Mechi na Simba na Yanga nilikaa pale, na kesho nitakaa pale. Kujaribu kuamsha. La mwisho, nawashukuru sana wanahabari. Na naomba muendelee kutusupport, musupport mpira wenu. Pale ambapo mnaona tuna deserve kukosolewa kistaarabu. Unajua binadamu mtu akikosea, ukimkosoa kistaarabu anaelewa. Lakini ukimkosoa kwa maana ya kutaka kujionyesha wewe unajua zaidi na kutaka kumdhalilisha, hamna mtu atakayekubali. Endeleeni kutukosoa na kalamu na midomo, lakini pale tunapofanya vizuri mseme. Pale tunapofanya vizuri mseme. Maana kuna watu hawajawahi kusema jambo positive la Yanga. Hawezi andiki chochote kuhusu positive cha Yanga. Juzi nilikuwa naona kuna mchezaji anasema mchezaji wetu mmoja kaonyesha alama ya kidole kwa mchezaji wa timu pinzani, sijui kwa makwarefa au kwa mchezaji, na anaiomba mamlaka zimfungie yule mchezaji. Kosa la mauaji lazima liwe na muuaji na aliyeuliwa. Kosa la wizi lazima liwe na aliyeiba na aliyeibiwa. Unatafuta kiclip cha ujanja ujanja, unasema alikuwa anamuonyesha mchezaji mwingine kidole au kocha au refa. Huyo mchezaji yuko wapi? Huyo refa yuko wapi? Hakuna kosa ambalo unalisema tu kwamba kama alikuwa anakuna. Kwa mfano mimi watu wote mnaonijua, nakwambieni kweli, mimi kwa mfano, mimi kama ukinichunguza, hii ni pozi yangu toka udogo wangu, nitashika hivi au nikivurugwa kabisa na yes. Kuna mtu mwingine, binadamu mwingine anavunja vidole tu kila wakati. Kwa mgeni afanya hivi. Ah, wewe mtu kafanya hivi. Ah, tuoneshe basi alomfanyia. Ndio kosa la mauaji, lazima kuwe na aliyeua na aliyeuawa. Hatuonyeshe waliouawa. Hatuwezi kuendesha mpira kwa fitna fitna.
Alafu the next day hapo nyuma tuliona kuna mchezaji wetu kapigwa ngumi mechi ya Simba na Yanga, hakuweka. Tuliona kuna mchezaji wa Makolo karuka kama Bruce Lee Shaolin Temple mechi ya biashara, hakuweka. Mchezaji aliyekuwa yeye anamsimamia kama ajenti wake kaonyesha washabiki wa Yanga, hakuweka. Wewe unapata wapi akili ya kimatope? Tutakujibu tu sasa hivi, tutafyatua fyatua tu, hatuwezi kuacha ujinga ujinga. Jamani, mimi nimemaliza na washukuru wanahabari. Leo ni siku ya Ijumaa. Nasema yaumu Ijumaa, Fasau ila dhikrillah wadharul bay.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.